Yes, bana, kikosi cha klabu ya soka ya Simba siku ya leo Oktoba 11 kilikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Cambiasso Academy ambao tunajua ni kituo kwa ajili ya kukuza soka kwa upande wa vijana, na mchezo huo ulichezwa katika uwanja wa mazoezi wa Boko Veterani, na mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1 katika uwanja huo. So far kuna baadhi ya vipande vya highlights na matukio mengine ambayo yamejiri katika mchezo huo. Niko hapa kukusimulia, lakini kikubwa kauli ya mwalimu Didi Gomes da Rosa kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng. Hemtizama kidogo kwanza kuhusiana na mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Cambiasso. Yes, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo mchezo huo wa kirafiki ulikwenda na matokeo kama nilivyokujuza ilikuwa ni sare ya bao 1-1, japo pia walicheza mchezo mwingine katika siku kadhaa zilizopita kama siku tatu hivi au mbili, na Simba walipata ushindi wa mabao 4-1. Ukitizama mwalimu amejaribu kutafuta mechi za lazima kwa ajili ya kurejesha shape ya baadhi ya wachezaji ambao wamerejea kikosini, kwa mfano Jonas Gerard Mkude ambao tunajua alikutana na changamoto za kupata msiba, lakini pia wachezaji wengine ambao wamekuwa nje ya kikosi kwa muda kina Ibrahim Ajib Migomba.
Kina Bernard Morison BM3 na wenyewe pia wanapata fursa ya kurejea, lakini sambamba na hao kuna nyota ambao walikuwa kwenye injury kama Erasto Edward Nyoni ambaye timu ya taifa aliweza kuondolewa kutokana na injury, sambamba na Mzamiru Yassin ambaye yeye alikuwa na excuse ya kutocheza mchezo unaofuata dhidi ya Benin kutokana na mambo ya kadi za njano. Lakini pia nyota wengine ambao walikuwa na injury, Shomari Salum Kapombe naye pia tumemuona akiweza kurejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo mchezo huu umetumika kwa ajili ya kuweza kushape wachezaji hao na kurejea katika contention kwa ajili ya mchezo ambao unaenda kuchezwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu tunajua Simba imesalia na siku 5 takriban, kwa sababu tarehe 17 watakwenda kuumana na Jwaneng Galaxy huko nchini Botswana katika mchezo wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, na tunafahamu changamoto ambayo ipo katika ligi ya mabingwa, lakini pia changamoto ambazo zipo kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba, wakijaribu wenyewe kutengeneza shape ya kikosi, kujaribu kutengeneza chemistry na vitu vingine kama hivyo. Wakapata mechi ya mwisho walipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Dodoma Jiji. Nafikiri wanatafuta sasa momentum katika kuelekea mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wachezaji wengine bila shaka wamekuwa kwenye majukumu ya timu za taifa, na hivi leo tunavyozungumza bado kuna nyota wawili ambao wana majukumu ya kimataifa akiwemo Duncan Nyoni pamoja na Peter Banda ambao wako kwenye timu yao ya taifa ya Malawi ambayo inacheza siku ya leo. Lakini pia wengine ambao wamesharuhusiwa, kwa mfano walikuwepo kwenye timu ya taifa ya Tanzania wameruhusiwa mapema asubuhi ya leo, pengine watakuwa wamepewa mapumziko na wanaweza wakaripoti katika klabu ya soka ya Simba kambini, ina maana siku ya kesho Oktoba 12 kwa ajili ya kuendelea na maandalizi hayo dhidi ya Jwaneng Galaxy Football Club. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa jinsi gani ambavyo mwalimu Didi Gomes da Rosa anapata nafasi ya kukiandaa kikosi, lakini pia anakutana na changamoto hizo. Wachezaji wametoka kucheza, wale waliokuwa kwenye timu za taifa wametoka kucheza michezo miwili back to back, lakini pia hiyo ina changamoto zake, lakini pia ina advantage zake kwa ajili ukitizama changamoto zake, pengine fatigue inaweza ikawa na changamoto hizo, wachezaji kuchoka, na inaweza pia ikawa ni sababu ya kupata injury. Lakini advantage ni kwamba wachezaji wana gain match fitness, lakini pia ule uwezo wao na utimamu wao wa mwili unakuwa kwa kiwango cha juu kuelekea katika mchezo huo wa kimataifa dhidi ya Galaxy Football Club ya kule nchini Botswana. Kwa hivyo ndivyo jinsi mambo yalivyo kuhusiana na michezo hiyo ama mchezo huo unaofuata dhidi ya Galaxy. Tunaendelea kufuatilia updates na kauli alizozitoa mwalimu Didi Gomes da Rosa. Nipe comment yako, unazungumziaje mchezo huo baina ya Cambiasso na Simba Sports Club?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.